Asante sana fundi kwa kutueleza hayo yote, lakini nini faida ya kamera zangu kuwa na hizo features za human and vehicle?
Faida ni nyingi za kuwa na hizo features za human and vehicle. Kwanza inanirahisishia kazi ya kujua, kwa sababu mara nyingi tunapofunga kamera, mara nyingi tunajilinda na uhalifu wa watu au magari au nini. Kama nataka kujua kuna gari ilikuja nje kwangu labda siku ya jana au juzi ilikuja nje, kwa nataka kujua, inakuwa ni rahisi kwa kukliki tu kwamba nionyeshe vehicle ambazo zimekuja jana. Itaambia kuna gari ilikuja hii, kuna gari ilikuja hii, kuna gari ilikuja. Kama haikuja, haitanipa chochote. Kwa mfano ile eneo unapoliona hapa, hapa hakuna gari ilipita. Kwa hiyo nikienda nikikliki sehemu ambayo gari haikupita, kwa mfano nikikliki, umeona hapa kuna kipengele cha vehicle, kuna kipengele cha human. Kwa hiyo nikikliki vehicle hapa, unaona kabisa hakuna rekodi yoyote hapa. Maana yake hakuna gari lolote limepita kwenye hili eneo, kwa sababu ile eneo ukiliangalia haliruhusu gari kupita. Lakini ikiwa kwamba gari lilipita, itaniambia. Faida nyingine ya pili ni mfano nataka kamera inijulishe endapo mtu atatokea. Kwa mfano nimepaki gari langu nje usiku wa manane na mtu akapita pale karibu na gari au akasogelea gari yangu ambayo nimeipaki pale, itanijulisha kwenye simu. Inaweza kanijulisha kwenye simu, aidha simu yangu ikaita au kamera zangu zikapiga kelele, zikapiga siren, zikapiga kelele kwamba kuna mtu yuko hapa. Kwa hiyo ikawa rahisi, kabla mtu hajafanya uhalifu, inakuwa rahisi kuwa umegundua tatizo.
Aha, fundi. Sasa hii nilikuwa napenda kujua kuna kitu kingine cha ziada kitahitajika ili mimi niweze kupata taarifa kwenye simu au kamera tu zenyewe zina uwezo kufanya hivyo bila kuhitajika kitu chochote cha ziada?
Kwenye kamera peke yake hatuna haja ya kuhitaji kitu cha ziada ambacho labda kitaweza kugharimu gharama kubwa. Tunahitaji kuweka tu speaker, ile siren, kama ile siren ambazo zinalia kama vile ving'ora vina nini, ambapo vitakuwa vinapiga kelele endapo tukio litatokea. Na kitu kingine ambacho ili uweze kupata kwenye simu utahitaji kuwa na internet. Unakuwa na internet ambayo utaingiza kwenye mashine zako, na kwenye simu tutaweka software. Tuta download software, tuta install ambayo inakuwa ni free, haina malipo yoyote ya mwezi wala nini. Kikubwa tu uwe na bando la internet. Kwa hiyo hizo kamera unaweza kupata notification kwenye simu. Na kwa kujazia kitu kingine, hizi notification unapoweka hiyo system ya human au system ya vehicle, unaweza pia ukaiprogram muda gani ifanye hivyo. Sio kwamba ni muda wote tu ambapo mtu anapita inalia. Sogea nikuonyeshe kitu fulani. Kwa mfano kama unavyoona screen yetu hii, nataka screen wakati labda kuanzia saa, nakuja kwenye menu, nakuja kwenye kitu kinaitwa alarm. Sawa? So nitakuja kwenye video detection. Video detection nitaichagua ile kamera yangu, labda kamera namba 9 ndio tuliifanyia nini mazoezi. Nitaseti kitu kinaitwa period. Period nitakuja hapa kwenye settings. Kutoka 0 mpaka 24 hii ni siku nzima. Kutoka 0 mpaka 24 hii ni siku nzima. Hapa ni kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Sasa nataka ifanye hicho kitu siku gani na ifanye wakati gani au ifanye siku zote? Nitatia tiki siku zote. Umeona eh? All days. So nitachagua labda kuanzia saa ngapi? Kuanzia labda saa 2 za usiku tuifanye hicho kitu labda mpaka kwenye saa 4 za usiku. Saa 4 maana yake inakuwa ni 22 hapa. Kumradhi, settings. Saa 2 mpaka saa 4 na ifanye kwenye nini? Kwenye siku zote, inipe hiyo features. Kwa hiyo kila ikifika majira ya saa 2 mpaka saa 4 za usiku, kamera yangu itakuwa ina trigger alarm endapo mtu atakuwa amepita. Kwa hiyo nitaweka okay.
Nitaseti nini ifanye. Kuna option ya buzzer. Hii buzzer ni ile kila mashine huwa inakuja na kaspika kake kadogo kanalia tu ti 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 ti, au ishow message. Inaweza nikatiki ishow message, inaweza ka pop up message kwenye screen, sawa? Au itume email, naweza nikaseti itume email, au i-upload alarm ile ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ipige kelele na iweze kuupload alarm kwa ajili ya kunijulisha kwamba kuna mwizi. Na kuna kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Kwa mfano hii kamera imekatwa waya, nataka ikikatwa waya nipate taarifa kwamba kamera imekatwa waya. Kuna kitu kinaitwa video loss. Video loss hichi hapa. Video loss nitaiambia pia hiyo kamera ikikatwa, maana yake video itakuwa ime nini. Nitaifundisha mbeleni zaidi. Kuna kitu kinaitwa tempering. Hii tempering inafanya kazi. Kwa mfano kamera yangu imegeukia huku, na baada ya muda na mtu anakuja anaigonga na mti, alafu inageukia upande mwingine, maana yake itakuwa kwenye tempering. Ikiwa tempering, nini kifanyike? Aidha ipige alarm au inipe taarifa au ifanye chochote ambacho nimekuwa mimi nimeicommand ifanye. Ziko features nyingi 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 sana sana sana.